Amina. Anawaza kutuinua juu sana. Amen. Anawaza kutufurahisha na kutupatia mafanikio ya kila aina ya mwilini na rohoni. Ndiyo mawazo ya amani. Yaani anaposema mawazo ya amani, kuna utajiri ndani yake, kuna utele ndani yake, kuna kufanikiwa ndani yake, kuna kuinuliwa ndani yake, kuna kupandishwa ndani yake, kuna kuwezeshwa ndani yake. Mawazo ya amani. Amen. Mawazo ya amani, wala sio ya mabaya. Mungu anatuwazia mema. Ndio maana tunapokwenda, hata tunapopita katika hali zozote, yupo anayetuwazia mema. Amina. Daudi anafika mahali anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa nini? Wa mauti, sitafanyaje? Sitaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nami. Mawazo mema ya amani. Haleluya, haleluya! Anatuwazia mema. Ngoja nikwambie, watu wanaweza wakawaza mabaya juu yako, usipate shida, wacha wawaze mabaya yote, lakini yupo mmoja anakuwazia mema. Amen.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana,
mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua
Mungu akamwambia Yoshua,
mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa.
akasemaje? Ndio.
Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, ukaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapo pakanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
Ndio.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kwa habari ya Yoshua hapa, anasema Mungu akakutana na Yoshua, anamwambia mtumishi wangu Musa amelala, sasa ni zamu yako kuondoka na kwenda pamoja na watu hawa. Amen. Nataka kusema nini mpendwa? Nasema Mungu anatuwazia mema. Wakati ulifika Musa anaondoka katika dunia hii, anafariki. Wana wa Israeli walipata mkanganyiko, walipata, wanasema kwa ile lugha ya vijana, wanasema walipata muhaho, walipata shida, wakasumbuka. Sasa itakuwaje mambo haya? Musa aliondoka, kiongozi wetu, walianza kusumbuka sana, hawajui itakuwaje, hawajui itaendaje, mambo sasa ndiyo yataendaje namna gani? Lakini yupo anayewawazia mema. Amina. Katikati ya usumbufu huo, Bwana akamwinua Yoshua. Bwana akamwinua Yoshua. Kama Musa amekufa, Mungu atamwinua Yoshua kwenye maisha yako tena. Amina. Kama kuna mpango A umekwenda ndivyo sivyo, Mungu ataufanikisha mpango B, atauinua na utakwenda kufanya kazi ile ile iliyotakiwa kufanyika. Kama adui alifanya, akafanya, akaweza upande wa kwanza, lakini yupo anatuwazia mema, ataliinua tena jambo upande wa pili. Mipango yetu itakwenda vizuri na tutakwenda kurithi nchi ya ahadi ambayo Bwana ametuapia, ambayo Bwana ametuandalia mbele. Kuna mafanikio, kuna mambo mazuri unakwenda kuyapata huku mbele yako. Anasema kila mahali sasa utakapokanyaga, maana amemuinua kamanda mwingine. Ngoja nikwambie, kama kuna biashara yako ilipata shida mwaka jana, mwaka juzi, na wakati fulani hata hujui itakuwaje, ngoja nikwambie, Yoshua atakwenda kuinua.
Shika mkono. Haleluya! Atakuinulia watu sasa hivi watakushika mkono, watakuvusha kwenye mipango ulionayo. Amina. Usiumbe, simama tu kwa Bwana, ana mpango mzuri na wewe. Twende tukasome Ayubu sura 14:7 hadi 9 kabla hatujamaliza kitabu cha mwisho. Ayubu 7, 14:7 hadi 9.
Neno la Mungu unasema,
Maneno haya yanasemaje sasa?
kwani yako matumaini ya mti,
Kwani yako matumaini ya mti,
na kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Ndiyo,
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche.
Ndiyo, Haleluya, haleluya, haleluya! Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu. Anasema kwamba kuna lipo tumaini, liko tumaini. Anasema kwani yako matumaini ya mti uliokatwa, yako matumaini ya mti uliokatwa, utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake hufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji. Haleluya! Kwa harufu ya maji. Hebu sema kwa harufu ya maji. Sema kwa sauti, kwa imani, sema kwa harufu ya maji, mti utachipua tena. Amina, amina. Sasa sisi wala hatuna harufu ya maji, sisi tunasema kwa upako wa maombi. Haleluya! Kwa upako wa maombi, jambo lililoshindikana litarudi tena upya, litakaa vizuri. Anasema bado liko tumaini. Ngoja nikwambie, Mungu anatuwazia mema. Wakati fulani tunakata tamaa kwa sababu ya mambo tunayopitia kwenye maisha yetu, si ndio? Kunafika mahali tunakata tamaa, tunaona ni kama vitu haviendi, maisha hayana mpenyo tena. Kuna vitu vimesimama mbele yetu, kuna wakina Goliati wengi wamesimama mbele yetu, wanatishia maisha yetu. Kuna vitu vingi vimesimama kama Goliati kwenye maisha. Ukiona hivi linaunguruma huku, linaunguruma huku, linafanya hivi, vitisho vingi vimesimama mbele yetu, lakini nakwambia maandiko yanasema bado liko tumaini. Haleluya! Pamoja na kwamba mambo yanaweza wakati fulani yakaharibika kwenye maisha yetu, kuna miradi inaharibika, kuna mambo yanaharibika, kuna mipango inaharibika, kuna vitu vinaharibika kwenye ndoa, kuna mambo yanaharibika kwenye maisha, kuna vitu vinaharibika, lakini Bwana anasema bado liko tumaini. Haleluya! Anasema bado liko tumaini, kama vile mti uliokatwa tu hapa ukaanguka huko, na baadaye anasema kwa harufu ya maji, kwa harufu, yani ukiukata mti, ukikata tu mti hivi unaanguka kule, kuna miti mingine yani unaenda kwa wakati huo umeweza, si ndio? Kwa wakati huo wewe umeshinda vita hiyo, kwa wakati huo wewe hiyo vita umeshinda tayari ya kukata, lakini nenda baada ya miaka miwili mitatu utakuta tena kumeinuka tena pale kitu kingine tena. Amina, amina. Unakuta limeinuka jambo jingine tena pale. Ndio anasema mti kama haukukatwa mizizi yake, inawezekana kabisa mwaka jana kuna mapigo mengi yalitoka kwa adui na amekupiga kwa mapigo mengi sana. Mwambie imetosha, maana bado iko tumaini. Mti uliokatwa utachipua tena na wala matawi yake hayatakauka. Bado liko tumaini. Sikiliza, ngoja, kuna wakati fulani kuna maombi ambayo ya kujinyenyekesha sana kwa shetani mpaka anatamani tu anayasikia sikia. Kuna maombi ya kujinyenyekeza sana kwa shetani. Wewe shetani, hivi hujui kama mimi na familia kubwa? Sasa yani unaongea na shetani ili afanyeje sasa? Yaani wewe shetani, Kishikaji namna hiyo. Hebu mwambie rafiki yako, sio ongea na shetani kishikaji. Yule unamwambia tu mipango ya Mungu juu ya maisha yako. Shetani unamwonyesha mipango ya Mungu ilivyo mizuri juu ya maisha yako, afu naye anabaki anasumbuka, anatetemeka. Unamwambia sikiliza, yaani wewe huniwezi kwa lolote, huniwezi kwa lolote, japo umefaulu hiyo, lakini Mungu ana mambo makubwa mengi juu yangu, mazuri zaidi ya hiyo. Haleluya! Alafu jamaa anapata mshtuko, anapata pressure kusikia kuna mambo makubwa sasa zaidi ya hiyo. Unajua kama ulikusudia kuharibu haka kadogo, yani unakusudia kwamba hebu fikiria kama umemuibia mtu, yani kama mtu wewe sio mwizi, lakini kama mtu umemuibia sasa, umemuibia ka tekno kabata, umeiba ka tekno kabata, afu jamaa limekuja na kitu kingine, amekuja na kitu kingine cha kupangusa mwanangu. Wewe unajisikia? Si unajisikia ni kama kazi yako ni bure? Wewe uliiba kakabata ni kana kuumiza ni chawa. Kwanza kanisa pauka, afu kakaiba. Sasa ngoja ni mkomo. Na mkomo naiba. Alafu jamaa linatoka pale linaenda tu linanena sema Bwana wewe wajua. Kwanza hata hivyo kama kamechoka. Hebu nipe nyingine nzuri zaidi. Alafu Mungu anafanya mipango mizuri kwa sababu anasema anawawazia mema. Mipango mizuri, mizuri, mizuri sana. Hapo nakuja na bonge la kitu. Bonge la simu. Alafu hata wewe hakujui kama uliiba, anapita mbele yako na bonge la Samsung la milioni 1.5. Anapangusa Bwana. Ndipo unafikiria kale ulipokachukua sasa. Hakana kazi tena. Yaani shetani hafurahi mafanikio ya watu wa Mungu. Shetani ni wa kumpiga kwa kumwonyesha mipango mizuri mikubwa ambayo Mungu anayo juu ya maisha yetu. Unamwambia ni sawa, hili ni sawa, lakini nataka nikwambie kwamba bado kuna mpango mzuri wa Mungu juu ya maisha yako. Mpango mkubwa wa Mungu uko juu ya maisha yako. Sikiliza, wewe nipe muda tu, utauona huo mpango. Ili kama umeshinda sawa, lakini huku mbele hautaendelea kushinda. Haleluya! Anasema mwenye haki huanguka mara saba na anainuka tena. Haleluya! Haleluya! Ataanguka mara saba mwenye haki. Maana yake kuna wakati shetani atafaulu kupiga mambo yako, kupiga mipango yako, kuua ndoto zako, lakini anasema mwenye haki akianguka anainuka tena, akianguka anainuka tena, akianguka anainuka tena, mpaka kieleweke. Tutafika tu tunakokwenda, ndoto zetu zitakamilika. Amina, amina. Ndoto zako zitakamilika. Anasema bado liko tumaini, hakuna kilichokufa. Hata kama unaona mambo hayaendi vizuri, Bwana anasema bado liko tumaini, bado liko tumaini. Kama mtu unaweza ukachipua tena, basi Baba anayetuwazia mema atafanya makubwa juu ya maisha yetu kuliko yale tunayoyafikiria sasa. Amina, amina. Bado liko tumaini. Hata sana kunguruma, atajitahidi sana kutuhofisha turudi nyuma. Anasema bado liko tumaini, bado Mungu atamleta Daudi kwenye maisha yetu, atapambana na Goliati, atamuua nani? Goliati. Hata kama anasema ndio tumaini lenyewe hilo, kwamba lipo tumaini. Amina. Nataka niongee na wewe, naongea. Wameshindwa kumngojea Bwana. Huyo anasema lakini mimi nitamtazamia Bwana Mungu wa wokovu wangu, nitamngojea huyo.
Ee adui yangu,
Usifurahie juu yangu ya adui yangu.
Niangukapo nitasimama tena,
Niangukapo nitasimama tena.
Nikaapo gizani,
Hata nikiwa gizani, Mungu atakuwa nuru yangu.
Bwana atakuwa nuru. Nitaivumilia ghadhabu ya Bwana,
Kuna wakati fulani Bwana anatupitisha katika mambo yake, anasema nitaivumilia ghadhabu ya Bwana, nitapita nayo.
Kwa kuwa nimemwasi.
Kwa kuwa nimemwasi. Kuna wakati tunaasi, kuna wakati tunaasi kwenye maisha yetu, na tukiasi Mungu anatuacha, au Mungu anaweza akaleta adhabu kwa sababu tumemwasi, analeta adhabu. Kuna wakati na nyakati hizo zinafika, ndipo nasema lakini mimi nitaivumilia ghadhabu ya Bwana, nitaivumilia, nitamngoja Bwana.
Hata atakaponitetea teto langu,
Hata atakaponipigania, maana yake atanipigania na kunitendea kile ambacho ndiyo ndoto yangu,
na kunifanyia hukumu, atanileta nje kwenye nuru,
atanitoa tena kule, atanileta nje kwenye nuru, Nitaiona haki yake.
nami nitaiona haki yake. Ndipo adui yangu ataliona jambo hilo, na aibu itamfunika
Ndipo adui yangu sasa ataliona jambo hilo, aibu itamfunika.
Yeye aliyeniambia, yuko wapi Bwana Mungu wako?
Huyo aliyeniambia, Yuko wapi Bwana Mungu wako?
Macho yatamtazama.
Macho yatamtazama.
Sasa atakanyagwa kama matope.
Atakanyagwa. Amen. Haleluya. Nataka nimalizie hapo. Nataka nimalizie hapo. Maandiko yanasema, lakini mimi nitamtazamia Bwana Mungu wangu, nitamngoja Mungu. Anamwambia usifurahie juu yangu ya adui yangu, usifurahie. Ngoja nikwambie, kuna watu wanafurahia habari ya maisha yako kuwa ya chini. Kuna watu wanafurahia habari ya msiba wako. Kuna watu wanafurahia kwa habari ya kushindwa kwako. Kuna watu wanafurahia habari ya maisha fulani fulani unayopitia kwenye maisha yako. Kuna watu wanafurahia hata kwa sababu umepata likesi kubwa. Watu wanafurahia maisha ulionayo, wanafurahia vitu fulani fulani ambavyo wewe vinakupa huzuni, wao wanafurahia. Huyo anasema usifurahi sana juu yangu adui yangu, hata kama nikianguka nitafanyaje? Nitasimama tena. Japo naniona sasa hivi nipo katika hali hii, lakini yupo Mungu anayeniwazia mema. Huyo Mungu atanitoa kwenye hali hii. Huyo Mungu atanivusha kutoka hapa, nitakwenda kule ng'ambo ya pili. Anasema nitasimama tena, nitaivumilia ghadhabu ya Bwana, nitakaa hapo nisubiri. Lakini mwisho wa siku anasema Mungu atanitoa kwenye giza. Amina. Mungu ana wakati ya kutoa kwenye giza, maana yake anakutoa kwenye hali uliyonayo ngumu, anakuleta nuruni. Amina. Anakuleta nuruni tena. Anasema ndipo adui ataiona hiyo hali, ndipo adui atapata aibu. Amina. Wape muda wote wasiokupenda, wape muda. Amina. Wasiokutakia mema wape muda, usigombane nao, wape muda. Wanaokuchukia wape muda. Subiri Bwana, mungoje Bwana. Amina. Wakati wa Bwana wa kutenda jambo upo, wakati wa kukutoa upo, kwa sababu anatuwazia mema. Yeye ana mipango mingi, na ngoja nikwambie, Mungu anapotaka kututendea jambo sisi ni mchakato. Wangapi wanatumia kompyuta? Mnajua matumizi ya kompyuta? Onyesha. Watatu. Hebu onyesha mikono. Kompyuta. Kompyuta sasa simu hicho ni kompyuta. Simu ni kompyuta. Leta simu ni kompyuta. Lakini ile kompyuta kwa sababu inakwenda kwa mchakato, kompyuta huwezi kuizima hohehahe. Kama kuna maprogramu bado yapo yamefunguliwa.
Funga faili hili kwanza, ifunge mafaili yote ambayo yako wazi, inayafunga, alafu ndio inaifunga sasa moja kwa moja, kwa sababu ni mchakato. Amen, amen. Mungu wetu ni Mungu wa mchakato. Mungu anafanya kama vile kompyuta inavyofanya kwa mchakato. Wakati wao wanafikiri jambo hili lingeisha mara moja, kumbe Mungu yuko anafunga programu nyingine, anakuwa anazifunga programu nyingine ambazo zisije zikapata shida tena, likaleta shida kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo anafunga moja moja kwanza, alafu itafika wakati atafunga na hiyo sasa kompyuta itazima kwa utaratibu. Amina. Si wewe ulitoka hapa eh? Ulikuwa umetushuhudia hapa. Wewe ulikuwa umetushuhudia nikasema nikakaba hapa, si ndio? Lilitoka wakati ule ule. Wakati ule ule ulipokaa lilitoka. Si ulianza tena heka heka. Heka heka zikaanza. Kimbiza sijui kwa kile kigagala. Eh? Tena. Haya, kiganamo. Wakapeleka kiganamo. Vikashindikana. Kuna program bado zinazifunga kwanza. Haleluya. Hawezi kwenda kwa mchakato kama unavyotaka wewe, kwa sababu anakuwazia mema. Haina maana Mungu anapokuwazia mema kwamba huwezi kupita kwenye shida. Hapana, haina maana hiyo. Mungu anapokuwazia mema ni kwamba kuna wakati utapita kwenye shida ili kwanza yeye atukuzwe, alafu wewe uinuliwe. Haleluya! Ndio anatuacha tupite hapo ili baadaye kazi yake ifahamike, ieleweke, ijulikane. Kwa ukianza kwenda vikashindikana, ukakimbia wapi? Mlimani. Ukasema kule sasa ndio komesha. Kufika mlimani, wanapiga x-ray, waliona wakakuta hakuna. Kuna mafaili bado yanafungwa kwanza, kuna mafaili yanafungwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Mungu yuko anakuangalia sasa, wewe hiyo si haraka haraka hivyo, kuna program bado ziko wazi. Kwa unakwenda mpaka unakuja, kumbe program ya mwisho ilitakiwa wewe muombee mgonjwa. Yaani kuna program ya mwisho lazima uombe kwa mgonjwa, ndio tunakaribia kufunga sasa faili. Ulipomwombea mgonjwa ndio ulikuwa unakaribia, ndio ulikuwa program za Mungu za mwisho mwisho kwenda kutoa hicho kitu. Haleluya. Nani? Juma? Unaona sasa, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, bado uko kwenye mchakato wa kuzima mpaka Jumatatu ndio kikatoka. Anaweza sasa, Bwana sasa yuko anafunga program, anazifunga sasa, yuko anakipandisha taratibu, anakileta yuko anakileta kwa utaratibu, kwa sababu anakuwazia mema. Haleluya, haleluya. Shuhuda mtamu kama huo, unaachaje Mungu kama huyo? Yaani unamwachaje Mungu kama huyo, ambapo mlimani hawakuweza kufanya kitu, kiganamo hawakuweza kufanya kitu, alafu huyo Mungu amefanya bila kuchoma sindano yoyote. Haleluya! Ukimwacha akili zako wewe zinakuwa ni akili za malishina sasa. Amen. Amen. Huyu Mungu sio wa kuacha wa namna hiyo. Ameshatangaza anatuwazia mema, anatuwazia mema. Akisema anatuwazia mema, habadiliki. Yeye sio mwanadamu. Wanadamu watabadilika. Wanadamu wanaweza kukwambia I love you so much, sweet, na majina gani mengine? Honey na nini, carpet na nini, Russian na nini, my nini, my heart, eh? Na nini, baby, my hubby, na vitu gani, my ujugu. Vyovyote anavyoweza kukuita mwanadamu, lakini yule yule mwanadamu siku moja unaweza kukuta alishakuwa kisogo kama hakutambui. Na ukitaka kujua huyo mwanadamu aliyekuwa anakuita baby, ujugu, papai, nanasi, mihogo, yoyote aliyokuwa anakuita dada, upate mimba yake sasa, ndio utamuelewa kama ni baby au ni jambazi.
Umeshasikia mimi ni kuli wa kubeba mizigo? Wewe na sura inabadilika, sio ya epo tena, ni ya limao. Fanya mchezo wewe, fanya mchezo wewe. Haleluya, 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 haleluya. Mungu anatuwazia mema. Yeye sio mwanadamu aseme uongo, si mwanadamu ageuke geuke. Mwanadamu anaweza kugeuka, lakini Mungu hatageuka. Mungu akisema na kuwazia mema, ndivyo ilivyo, hata ikiwaje. Mwanadamu anaweza kusema na kuwazia mema, nafanya nini? Wewe pita tu kwenye shida ndio utajua kama ni wanadamu wangapi wanakuwazia mema. Mpaka na yule uliokuwa unafikiri yuko mnacheka na kugonga, pita kwenye shida, hafiki hata kusema habari. Amina. Pale ni nini? Hapana, ni mwanadamu. Huyo ndio mwanadamu. Mwambie mwenzako, huyo ndio mwanadamu. Mwanadamu hajakamilika katika yote. Bwana, tutapita, tutashinda na tutainuliwa katikati yao. Amina. Wala hakuna shida. Na nataka nikwambie, Mungu anatuwazia mema. Usije ukamkimbia, usije ukakimbia katikati ya watu wafanyabiashara. Wanasema hapa ni wafanyabiashara wachawi, wewe mimi hapa ni hata nikifanya wataniibia. Hapana, pale pale nawe panga vitu vyako. Haleluya! Yuko Mungu Yehova pale, ukimwita pale atatawala mahali hapo, maana anatuwazia mema. Utauza hapo katikati yao. Amina. Alafu mwisho siku moja watakuja kukunong'oneza, tupeleke kwa mganga wako. Haleluya. Hebu tupeleke na sisi kwa mganga wako, ndugu yangu. Haya mafanikio sio bure. Alafu nawaambia mimi mganga wangu ni wa bei ya juu sana. Bei ya juu sana. Sasa bei gani? Mwambie bei yake. Bei ya juu sana. Niambie bei yake, mwambie bei yake. Hebu sema maneno tu haya. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja kwako, nifanye kuwa mtoto wako kwa jina la Yesu. Amina. Mwambie tayari mganga ameelewa hapa. Mganga kasikia, na hayo ndio malipo yake. Hakuna mbuzi, hakuna ng'ombe, hakuna kuku, hakuna nini. Mambo mengine peleka kanisani, katoe sadaka ya shukrani pale, utaona kuinuliwa. Vitu vingine tunapotezwa tu, vitu vingine tunavifanya nje na network ya Bwana. Ndio maana Mungu mpaka anashangaa watoto wake, anasema nimewalea watoto wangu, nimewalisha watoto wangu, lakini wameniasi. Anashangaa kuona vitu ambavyo haviendi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatupatia vitu vikubwa sana. Mungu anatupatia hadhi kubwa sana. Mungu anatuinua maofisini, Mungu anatuinua kazini, Mungu anainua biashara zetu, Mungu anafanya mambo makubwa. Sasa tunapokwenda kurudisha shukurani kwa Bwana, ndipo Mungu anashangaa. Unaleta buku, unaleta buku kwa Bwana. Mungu amekutendea mambo makubwa, unakuja huko, Mungu amekupa milioni 3, hata kikumi umeshindwa kutoa. Si ni kumwasi huko? Nasema nimewalisha watoto wangu, nimewanenepesha watoto wangu, nimewafanikisha watoto wangu, lakini wameniasi. Mpaka nasema ng'ombe anajua kibanda na punda anajua kibanda, ng'ombe anajua bwana wake, lakini watoto wangu wameniasi. Mungu anapotufanyia mambo makubwa, Mungu anapotupatia, hebu Mungu huyu tuje tumshukuru kwa namna ya kweli kweli. Amina. Yaani ukimshukuru mtu kwa namna ya kweli, unajua kama mimi nimekutendea jambo na kama umeamua kuja kunishukuru, hata kama huna zawadi, lakini ukija kunishukuru kweli kweli nitajua. Ukinishukuru kweli kweli nitajua. Hivi tena ameishiwa kwako. Amen. Haleluya. Kwa ukija kunishukuru kweli kweli nitajua tu.
Kwamba moyo wake umejimimina kunishukuru, hata kama hunipi kitu, hata kama hunipi kitu, lakini nitajua. Sasa kama mwanadamu anaweza kujua, Mungu si zaidi sana? Mungu ni zaidi sana. Yaani wakati unakuja hapa, unakuja kumshukuru Mungu na buku kwa unyenyekevu, unakuja hapa kwa unyenyekevu kumshukuru Mungu kwa hiyo buku, Mungu anaangalia akaunti yako inapumua milioni 4. Mungu anaangalia ng'ombe zako, kuku zako, mbuzi ulivyoziacha kule, umemletea 1,000. Yaani anasema hivi, huyu ni akili kweli hizi? Ni akili kweli hizi? Nimemtendea mambo makubwa haya, lakini bado haelewi. Mungu anatuwazia mema, tusimchokoze. Anatuwazia mema, tusimchokoze. Amen. Usimchokoze Mungu, acha, anakuwazia mema. Mtu anayekuwazia mema sio wa kumchokoza, sio, usimchokoze, usimchokoze. Anakuwazia mema, yuko halali, haendi likizo kwa ajili yako, anawaza namna gani ya kupa ulinzi, namna gani ya okoa maisha yako, namna gani afanye ili uinuliwe, namna gani afanye upate kusoma, maana na wengine hawajasoma, lakini wewe anakuwazia mema, usome upate channel uende mbele. Anakuwazia mema. Mungu wetu anatuwazia mema. Amen. Amina. Amina. Mungu wetu anatuwazia mema. Mema. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namtukuza. Yesu, ndiyo maana namtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana.